Tunaanza biidhnillah kufundisha kitabu inayoitwa Usulu Thalatha. Lakini kabla hatujaanza tunafaa kuuliza swali tano. Swali ya kwanza, kwa nini tunajifunza tauhid? Kwa nini hatujifundishi kwa mfano kompyuta au Kiingereza? Utasema kwa sababu tauhid ni haki ya Allah. Tumeumbwa ili kuabudu Allah. Allah haezi kubali amal yoyote kama haina tauhid. Hakuna atakayeingia janna isipokuwa muwahhid mwenye anamcha Allah. Na tauhid inaongeza hasanat na inafuta madhambi. Halafu mtu anaweza kukuuliza swali. Kwa mfano unatembea katika barabara. Halafu mtu akuulize swali, je, wewe ni Muislamu? Wewe ni muwahhid mwenye anamcha Allah? Unasema naam, mimi ni Muislamu. Halafu akikuuliza ni nini hii tauhid? Ukisema sijui, atasema basi wewe ni muongo. Kivipi Allah amejalia tauhid iwe ni wajib ya kwanza kwako ujue na wewe hujui? Na pia Allah hakubali amal bila tauhid na wewe hujui tauhid. Alafu mtu akikuuliza pia, je, wewe ni mushrik? Utasema a'udhu billah, mimi si mushrik. Halafu akikuuliza ni nini hii shirk ambaye Allah ameharamisha? Ukisema sijui shirk ni nini, basi inaweza kuwa wewe unaweza ingia katika shirk akbar na wewe hujui. Kwa hivyo ni muhimu sana kwako ujifundishe tauhid. Na pia ni muhimu sana ujifundishe shirk ili usifanye shirk na ukae mbali na shirk. Hii ni swali ya kwanza, kwa nini tunajifundisha tauhid?